Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam: idha intasafa Sha'ban fala tasumu. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qala: la taqaddamu Ramadana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana lahu 'adatan falyasum, au kama jaa an Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejesha tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Taala aliyetuwafikia kuweza kupatikaniwa kwa mara nyingine katika sehemu tukufu ndani ya siku tukufu ndani ya ibada tukufu ambayo sehemu tukufu ni msikiti wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, ambapo siku tukufu ni siku ya yaumul jumaa, inna afdala ayyamikum yaumul jumaa, tukiwa ndani ya mausim mtukufu ndani ya ibada tukufu ambayo ni ibada ya saum ya an-nisfu min Sha'ban. Yote hayo ni utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na ikhtiyari yake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, bila ya kulazimishwa na mtu, bila ya kuandikishana na mtu yoyote kwamba yeye apawe fadhila kama hizo, isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafalu ma yasha, anafanya lile ambalo kwamba analitaka, wa yakhtaru man yasha, na anamchagua yule anayemtaka, wa yakhtaru ma yasha, na anachagua kile ambacho kwamba anakitaka. Ndio akaweza kutuchagua mimi na wewe kati ya wengi ambao kwamba nao vile vile ni Waislamu, kati ya wengi ambao kwamba vile vile wana nguvu zaidi kuliko mimi na wewe, lakini akawaacha kando na akatujalia mimi na wewe tukawa ni waja ambao ametuchagua tuje katika sehemu tukufu ambayo ni msikiti, ndani ya siku tukufu ambayo ni yaumul Jumaa, tukiwa katika ibada takatifu ambayo ni ibada ya kufunga saumu tukufu ya nusu ya Shaaban. Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie kila tunalolifanya umuman na haswa ibada yetu ya saumu tulionayo leo. Kwa wale ambao kwamba wameafikiwa kufanya ibada kama hii, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni ibada ambayo itakuwa ni yenye kutufurahisha kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Innahu ala ma yasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Ndugu wapenzi wa Islam, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kumtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na kumleta kwamba yeye ndiye al-musharri', ambao kwamba yeye ndiye al-muballigh, mwenye kufikisha risala ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Na yeye Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika amana ambayo kwamba ni katika sifa za wajibu kwa mitume, na yeye ametekeleza risala yake, na yeye ametekeleza uaminifu wake. Tunaposema hivi tunamaanisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika kila miezi yetu ametueleza ni kitu gani ambacho kwamba kinahitajika, Bali katika kila siku Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametufahamisha ni lipi ambalo kwamba linatakaniwa lifanywe. Bali katika kila lahadha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuacha kutueleza kwamba Muislamu atakaniwa awe namna gani katika sekondi kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kuweza kufuata yale maamrisho na yale mafunzo na zile ahkam ambazo ametuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa ndani ya nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban, linalohitajika katika masiku kama haya ni kila Muislamu afahamu ma hiya al-ahkam al-mawjuda, ma hiya al-ahkam al-matluba fi mithli hadhihi al-ayyam. Ni ahkam zipi, ni sheria gani, ni mafunzo gani, ni mwongozo gani ambao Muislamu atakaniwa awe nao, ni mwongozo gani ambao Muislamu atakaniwa aufahamu ndani ya masiku haya ambayo ni masiku machache kwenda kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masiku yenyewe ni nusu ya pili ya Shaabani. Ni ahkamu gani ambazo kwamba ziko ndani ya nusu ya Shaabani? Tukiangalia ahkamu ziliyoko ndani ya nusu ya Shaaban, yani nusu ya pili baada ya kugawanyika mwezi, baada ya kupita 15 na kuelekea katika 15 zingine ama 14. Ndiyo maudhui yetu ya leo. Tutazungumzia zile ahkamu ambazo kwamba zipo ndani ya nusu ya pili ya Shaaban. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kueleza yale ambayo kwamba ni ya muhimu zaidi, na vile vile atupe taufiki tuweze kuyasikiliza vizuri na baadaye tuweze kuyafahamu kama yanavyokusudiwa, na vile vile tuweze kuyatumia baada ya hapo, ili twende mbele ya Mola Tabaraka wa Taala hali ya kuwa sisi ni waja ambao kila lahadha tuliipa haki yake insha Allah. Masala makubwa ambayo kwamba yanazungumziwa au yanatia tashwishi katika masiku haya ambayo kwamba tunazungumzia, rutba ya kwanza kabisa, daraja ya kwanza ni jambo la saumu. Je, kuna hukumu gani kuhusu saumu ndani ya nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban? Ama je, yafaa kufunga saumu yoyote baada ya kugawanyika mwezi mtukufu wa Shaaban? Swali la kwanza litakuwa namna hiyo. Jambo la pili au nukta ya pili tutakayozungumzia, tutazungumza kuhusu masala ya mtu ambaye kwamba zaka yake imewajibika ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini aiakhirishe zaka kama ile kwa ajili ya kupatiliza fadhila za Ramadhani. Je, yafaa mtu kuakhirisha zaka ambayo kwamba imewajibika katika mwezi wa Shaaban, aende aiakhirishe zaka kama ile ili aitoe ndani ya mwezi wa Ramadhani ili apate kupata kwamba ni sunna ni kama fardhi na fardhi ni kama 70. Je, yafaa jambo kama hilo? Nukta ya mwisho ambayo kwamba itakuwa nukta ya tatu, kama itakuwa bado wakati unaturuhusu, tutazungumzia masala ya umra. Mtu ambaye kwamba ameanza umra yake akiwa Shaaban, aiakhirishe umra kama ile aende akaimalizie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Je, atakuwa amepata umra ndani ya Ramadhani au atakuwa umra yake ni vile vile kama alivyoharimia Shaabani, ama ni namna gani ahkam za sheria zinatuambia? Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la khairi na atuwezeshe kuyafahamu yale ambayo kwamba yanazungumziwa kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa, ili yaweze kutufaa hapa leo duniani na kesho akhera mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akitufafanulia kuhusu masala ya saum ndani ya mwezi wa Shaaban, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Saidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba ni katika namba za kwanza katika masahaba waliopokea hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Saidina Abu Huraira anasema kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume anasema idha intasafa Sha'ban fala tasumu, wakati inapogawanyika mwezi wa Shaaban basi fala tasumu, msifunge tena. Hii ni hadithi sahihi ambayo kwamba imepokelewa na wanazuoni kadha wa kadha, akiwemo Ibn Majah na wanazuoni wengine, kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wakati Shaaban inapogawanyika, wakati inapokuwa Shaabani nusu kwa nusu, nusu ya kwanza inapopita, inapoingia nusu ya pili, basi fala tasumu, msifunge.
Vile vile hadithi nyingine ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Abu Huraira, huyo huyo ambaye kwamba amepokea hadithi ya mwanzo, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anasema kwamba la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana lahu ada falyasum, au kama qala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia musitangulie kufunga saumu ya Ramadhani kabla yake, kutangulia kufunga siku moja ama kutangulia kufunga siku mbili. Yani haifai kufunga kabla ya Ramadhani siku moja ama siku mbili. Mathalan tarehe 28 ya Shaaban uende ukafunge kabla Ramadhani haijaingia, ama ufunge 28 kisha ufunge na 29, ama ufunge 29 kisha uende ufunge na 28. Haya ni makatazo ambayo yamekuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ikiendelea inasema kwamba illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kwamba kana lahu ada, alikuwa na kawaida ya kufunga kabla ya kuingia Shaabani, kabla ya kufika siku mbili zile za mwisho, basi faliyasum, nafunge kama kawaida. Hivi ndivyo alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayeb, tukirudi katika hadithi ya kwanza tukiifuatanisha na hadithi ya pili. Hadithi ya kwanza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema wakati Shaabani inapogawanyika basi msifunge. Hadithi ya pili inasema kwamba msitangulie kuifunga Ramadhani kwa siku mbili ama kwa siku moja. Kisha akatuambia kwamba isipokuwa mtu ambaye kwamba alikuwa na ada ya kufunga basi na afunge. Haya ni mafunzo ambayo yanatuletea faida gani katika maisha yetu ya Uislamu? Tufafanue kama namna ambao wanazuoni wametufafanulia. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni wenye kufahamu kama namna inavyokusudiwa inshallah. Wanazuoni wametueleza kwamba ni haramu kufunga nusu Shaabani, yani nusu ya pili katika Shaaban, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika hadithi ya kwanza. Vile vile wanazuoni wamesema kwamba haifai kufunga mwezi wa Shaabani, yani nusu ya Shaaban, isipokuwa watu fulani ambao kwamba watatajwa 1, 2, 3 na kuendelea, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya pili. Tayib, ni mtu gani ambaye kwamba hafai kufunga nusu ya pili ya Shaaban? Inapogawanyika Shaabani, inapokwenda nusu ya kwanza, nusu ya pili ikiingia, kuna watu ambao kwamba wao ni haramu kufunga katika nusu ya pili kama ile. Hawa ni watu aina gani? Wanazuoni wametueleza kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man lam yakun au man lam takun lahu ada bisiyami mathalan alithnain wa siyami mathalan alkhamis, ama saumu yoyote. Yule mtu ambaye kwamba ni haramu kufunga nusu ya pili ya Shaabani ni mtu aliyekuwa hana ada yoyote ya kufunga kabla ya kuingia nusu ya pili ya Shaabani. Maadamu hakuwa na ada ya kufunga saumu yoyote, lakini yeye asubiri mpaka nusu Shaabani ikiingia, aseme sasa na mimi nataka kufanya mazoezi ya kufunga Ramadhani, wacha nianze kufunga nusu ya pili ya Shaabani, niifunge yote ama nifunge siku mbili ama nifunge siku tatu. Tunasema la, sheria wewe imekukataza kufunga nusu ya Shaabani kwa sababu wewe hukulitaka jambo kama hilo mapema. Lau ungelitaka ungekuwa umefunga nyuma kwanza kabla, ambapo tumesikia katika hadithi nyingine kama itakavyokuja hadithi ya Nana Aisha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kana yasumu Shaabana kullah. Katika hadithi nyingine kana yasumu Shaabana kullah illa qalila, alikuwa akifunga Shaabani yote isipokuwa kidogo. Kwa hiyo lau na wewe ungetaka kuingia katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kama alivyofanya, na wewe ungefanya kama vile alivyokuwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akifanya. Lakini hakuna hadithi ambayo kwamba imekuja kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hafungi mwaka mzima, inapoingia nusu ya pili ya Shaabani akianza kufunga, hili halikupokewa. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba hafai kufunga nusu ya pili ya Shaabani ni yule ambaye kwamba atakuwa yeye hakuwa na ada ya kufunga mathalan saumu za sunna, kama ni Jumatatu, kama ni Alhamisi, huyo hatofaa kufunga nusu ya pili ya Shaabani. Kwa hiyo tuende katika wale ambao kwamba wanaruhusiwa kufunga nusu ya pili ya Shaabani.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika ishara yake anatuambia illa man kana lahu ada, isipokuwa mtu ambaye kwamba alikuwa na ada ya kufunga. Hii hapa inatufahamisha kama walivyosema wanazuoni, mtu aliyekuwa na saumu ya Jumatatu, kila Jumatatu ni ada yake kufunga yeye mwaka mzima. Kwa hiyo huyu ataendelea na saumu yake. Jumatatu ikija kesho kutwa ambao kwamba iko ndani ya nusu ya pili ya Shaaban, huyu atafunga vile vile kama kawaida alivyokuwa akifunga. Vile vile mtu aliyekuwa na ada ya kwamba yeye anafunga kila Alhamisi mwaka mzima, Alhamisi zote alikuwa akizifunga, na sio lazima iwe ni zote. Maadamu wewe unao tabia ya kufunga sunna, pengine Alhamisi zingine wafunga, zingine hufungi, Alhamisi mbili waacha, Alhamisi mbili wafunga, pengine kawaida yako ni kufunga isipokuwa baadhi ya siku ambazo kwamba zina dharura ndio unaacha. Wewe vile vile utaingia katika kundi kama hili. Wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba ulikuwa katika ada ya kufunga saumu za sunna mwaka mzima. Kwa hiyo nusu ya pili ya Shaabani inapoingia, wewe vile vile utaruhusiwa kufunga kwa sababu ni ada yako. Wewe hukwenda kuifuata nusu Shaabani, bali wewe umekwenda kufuata siku ya Alhamisi ambayo kwamba ni sunna yako kuifunga kama kawaida. Idhani mtu wa kwanza ambaye kwamba ataruhusiwa kufunga nusu ya pili ya Shaaban ni mtu aliyekuwa na ada ya kwamba yeye anafunga saumu za sunna. Saumu yoyote ya sunna ambayo kwamba ulikuwa ukiifunga kabla ya Shaabani, leo inapoingia nusu ya pili ya Shaabani, wewe tutakwambia endelea nayo saumu yako, kwa sababu wewe ni katika wale aliowataja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambao watakuwa na ada ya saumu zao, basi na waendelee nazo. Vile vile mtu wa pili ambaye kwamba ataruhusiwa kufunga katika nusu ya pili ya Shaaban ni mtu aliyekuwa na saumu ya faradhi, mathalan kwa nadhiri. Ulipokuwa katika masiku yako ndani ya mwaka ulifanya nadhiri, na nadhiri ni jambo ambalo kwamba Muislamu hujiwekea kuongeza daraja ya ibada kutoka katika sunna ikaingia katika daraja ya fardhi, akapata thawabu za fardhi. Mathalan ukajilazimisha au ukajiwekea lazima kwa Mwenyezi Mungu, lillahi alayya an usalli rak'atayn, ni juu yangu mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimejifaradhishia kuswali rakaa mbili, basi kwako wewe ni lazima uswali rakaa mbili. Je, wale wengine? Tutasema wale wengine ni sunna kuswali rakaa mbili kwa sababu kawaida yake na asli yake iko katika sunna. Lakini wewe umetoa rakaa mbili kama zile kutoka katika sunna umezipeleka katika fardhi. Fardhi yenyewe imekuja vipi? Umeingilia nadhri, umejifaradhishia wewe mwenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maadamu ni jambo ambalo kwamba wewe mwenyewe umejifaradhishia, ni lazima ulifanye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa thawabu za fardhi. Ashahid katika mazungumzo ni mtu ambaye kwamba alikuwa amechukua nadhri ya kufunga saumu. Nikipata jambo langu fulani, basi nitafunga inshallah siku tatu saumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwako wewe itakuwa unapopata jambo lako ni lazima saumu kama ile uitimize na utapata thawabu za fardhi, ambapo ukiacha wewe utapata dhambi kwa kuwa una jambo la fardhi ambalo kwamba umejiwekea na hukulitimiza. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na saumu ya nadhiri vile vile huyu ni fardhi, ni lazima aikamilishe nadhiri kama ile. Isipokuwa mtu ambaye kwamba atakuwa yeye amekusudia kwamba mimi nitaingia nadhiri, lakini nitakwenda kuikamilisha nadhiri kama hii ndani ya nusu Shaaban, pale ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amekataza, basi mimi nitakusudia pale pale. Hapo utakuwa umeingia katika ubaya, na wewe utakuwa ni mtu ambaye kwamba umekuwa na inadi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini ikiwa nadhiri yako ni nadhiri ya kawaida na wataka kuilipa wakati ambao kwamba hukukusudia kwamba iingie katika nusu ya pili ya Shaaban, basi wewe ni ruhusa kufunga saumu kama ile, kwa sababu saumu yako ni ya fardhi ama saumu yako ni ya wajibu. Mtu mwingine ambaye kwamba anaruhusiwa kufunga katika nusu ya pili ya Shaaban ni mtu aliyekuwa na qada yaumin au ayyam min Ramadhan al-madhi fa alayhi as-siyam wujuban. Mtu ambaye kwamba atakuwa ana deni ya mwaka jana Ramadhani ilipoingia, kuna masiku fulani aliyaacha, kuna masiku fulani hakufunga. Na sababu ambazo kwamba zinamfanya Muislamu asifunge ni sababu nyingi, ambapo kuacha kusudi hiyo si katika sababu, lakini zile ambazo kwamba zinaitwa sababu zile ni nyingi. Unaweza kuwa ni mgonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman kana minkum maridan. Unaweza kuwa pengine ulikuwa katika safari, Mwenyezi Mungu anasema au ala safarin.
Vile vile inaweza kuwa ni mwanamke ambaye kwamba alipata ada yake ya haidhi ndani ya Ramadhani, vile vile hiyo ni udhuru. Mwanamke ambaye kwamba alijifungua ndani ya mwezi wa Ramadhani akapata nifasi, vile vile hiyo ni udhuru. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba alikuwa ameacha saumu ya Ramadhani ya mwaka jana kwa dharura yoyote ambayo kwamba inakubalika katika sheria ya Kiislamu, huyo ni lazima aifunge saumu yake aliyoacha, kama ni siku moja, kama ni siku mbili, kama ni siku saba, kama ni siku 15, saumu ile ambayo kwamba imekupita ni lazima ulipe saumu kama zile. Taibu, imekwenda kwa hali ya kiudhaifu kiubinadamu, nimekwenda nimekwenda mpaka Rajab imekwisha, imeingia Shaaban. Shaaban yenyewe siku 15 zote zimepita, mimi bado sijaafikiwa kuweza kufunga. Je, nusu ya pili ya Shaabani ilipoingia tumeambiwa kwamba ni haramu kufunga. Je, hii qadha vile vile niiache kwa kuwa ni haramu kufunga katika nusu ya pili ya Shaabani? Tunasema la, wewe wacha kuwa wafaa, bali wewe ni fardhan wujuban, ni lazima ufunge saumu yako ambayo kwamba unadaiwa, kwa sababu saumu ya Ramadhani ya mwaka jana inapokuwa imekupita usiifunge, uiache mpaka iende ingiliwe na Ramadhani ya mwaka wa pili. Wewe bado una deni ya mwaka jana wadaiwa, maal asaf una deni ya mwaka juzi wadaiwa, maal asaf shadid wengine wana deni za miaka 5 nyuma hawakulipa. Hii ni hatari ambayo kwamba Muislamu anajifanyisha mwenyewe kwa mikono yake. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye kwamba yeye ataruhusiwa kufunga katika nusu ya pili ya Shaaban, bali yeye ni fardhi, ni lazima afunge saumu yake ambayo kwamba anadaiwa ili apate kuungana na Ramadhani inayoingia, hali ya kuwa na yeye ni pamoja na jamaa, hali ya kuwa na yeye ni pamoja na Waislamu. Sio watu wafunga Ramadhani mpya, wewe bado wadaiwa Ramadhani ya mwaka juzi, wadaiwa Ramadhani ya mwaka jana. Min babil munasaba, kwa sababu tumetaja mtu ambaye kwamba anadaiwa Ramadhani na hajalipa mpaka Ramadhani ikaingia, tutaje kwa uchache ama kwa ufupi hukumu yake ni kitu gani. Yule ambaye kwamba ataingiliwa na Ramadhani hali ya kuwa anadaiwa Ramadhani ya mwaka jana hakulipa, huyu bado itakuwa kwanza ni lazima aifunge Ramadhani hii ambayo kwamba ni mpya, lazima aifunge aendelee nayo, kwa sababu wewe hutoweza kulipa Ramadhani ndani ya Ramadhani. Utalipa vipi Ramadhani ya mwaka jana na wewe hali ya kuwa siku hii yenyewe ni fardhi ifunge? Tunasema ni lazima kwanza uendelee na Ramadhani hii uimalize. Ukisha kumaliza Ramadhani hii, wewe bado saumu ya mwaka jana unadaiwa, ni lazima uilipe. Pamoja na hivyo, adabu yako ya kuwa umechelewesha Ramadhani mpaka mwaka umekupitia na imeingiliwa na Ramadhani nyingine, sheria imekubandikiza kama ilivyokuja katika sheria kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa ni lazima ufunge saumu kama ile, vile vile ni lazima utoe kibaba ulishe maskini. Ukichelewesha kuifunga Ramadhani ambayo kwamba ulikuwa unadaiwa ikapitiwa na mwaka mmoja, basi wewe ni lazima ufunge Ramadhani uilipe, vile vile uongeze kibaba kimoja ambacho kwamba ni lazima ulishe maskini. Tayib, mimi ndiyo nadaiwa, lakini si mwaka mmoja wala si miaka miwili, nadaiwa miaka mitatu. Na mimi je, itakuwa saumu nimesamehewa? Itakuwa tu ni lazima nitoe vibaba ama ni hali gani? Tutasema la, kwanza saumu la yasqutu bihali min alahwal, saumu haianguki kwa hali yoyote. Maadamu ni saumu ya Ramadhani ya fardhi ulikuwa unadaiwa na hujailipa, hiyo haina hali ya kuanguka wala ya kupomoka wala haina hali ya kusamehewa. Lazima uilipe saumu kama ile, hata kama umeiacha miaka 50. Maadamu umeacha saumu ya fardhi, basi kwako wewe ni lazima ulipe saumu kama ile. Tayib, nimeacha miaka mitatu ama nimeacha miaka minne, twasema kibaba chako ambacho kwamba ni lazima ukiongeze kama adabu, itakuwa ni idadi ya idadi ya miaka ulioacha. Ukiacha mwaka mmoja utaongeza kibaba kimoja, ukiacha miaka miwili utaongeza vibaba viwili, ukiacha miaka mitano utaongeza vibaba vitano, ukiacha miaka 50 utaongeza vibaba 50 pamoja na madhambi, waendelea kupata madhambi, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hii ni hali ambayo kwamba ni lazima Muislamu awe nayo katika akili yake. Siku yoyote utakapoteleza katika Ramadhani, iwe wewe umesamehewa kuacha kufunga, lakini inapoingia tu Shawwal, wakati watu wanafunga sita, na wewe endeleza saumu yako ulipe, utapata thawabu ya fardhi ya qadha na utapata thawabu ya sunna ambayo kwamba ni asit min Shawwal. Lakini uache saumu yako ambayo kwamba uliiacha mfungo mosi, mfungo pili, mfungo nane, mfungo tisa, Rajabu yaingia, Shaabani yaingia, bado wewe umekaa na siku tatu wadaiwa za Ramadhani iliyopita. Inaonesha imani yako ni dhaifu, inaonesha wewe hujali deni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaonesha wewe huna fahamu wala huhisi kwamba wewe una mzigo wa furudh Ama mzigo wa wajibati ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia unadaiwa, wewe huna hisia kama hii. Na ikiwa wewe huna hisia wakati unapoacha fardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia imani yako iko kiasi gani, angalia imani yako iko hali gani. Muislamu ni yule ambaye kwamba wakati inapokaribia fardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye tayari anakuwa katika hamu, anakuwa katika maandalizi, anakuwa katika tajhiz, anakuwa katika al-istidad al-kamil. Limadha? Kwa sababu fardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja ili wakati ukiingia awe na yeye yuko tayari kuikamilisha fardhi kama ile. Je, mtu ambaye kwamba atakuwa na hamu kama hii, fardhi inapompita atakuwa na hali gani? Hatokubali hata masekondi yampitie, isipokuwa atakuwa na hamu apitishe fardhi kama ile ailipe. Je, ikiwa amepitiwa na masiku mawili mpaka miezi imepita, hatosikia raha katika maisha yake, maadamu imani yake ni kamili, maadamu amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu ni Muislamu mu'min aliyokamilika, hawezi kukaa na mzigo wa ibada ambayo anadaiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe umepita Ramadhani uliacha, na pengine ukiangaliwa sababu ulioachia Ramadhani ni sababu ambayo kwamba ni tafi, sababu ambayo kwamba haina uzito wowote, lakini kwa kuwa tu sheria imesema ni ruhusa, hulaumiwi, ni sawa. Lakini baada ya kuwa Ramadhani imekwisha, hukujizungumzisha hata siku moja kwamba mimi nina deni ya Ramadhani nadaiwa, nataka nilipe, mpaka Shaabani imeingia, mpaka nusu Shaabani imeingia, mpaka Ramadhani ya pili imekukuta wewe, wasema bana, mimi nimekosea, nina Ramadhani ambayo kwamba nadaiwa miaka mitatu, ustadhi, mimi nilikuwa na Ramadhani sikuweza kufunga. Kabla ustadhi hajakujibu, kwanza wewe mwenyewe angalia imani yako iko namna gani. Utakaaje na Ramadhani wewe mwaka mzima hujafunga, mwaka mzima hujalipa, mpaka Ramadhani nyingine iingie? Ni kumaanisha kiasi gani ya imani yako ambayo kwamba iko ndani ya moyo wako ni udhaifu wa hali ya juu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la khairi, ajalie nyoyo zetu ziwe ni nyoyo ambazo kwamba zimebeba hamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo ambazo kwamba zimebeba uzito katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe kila wakati tujizungumzisha ndani ya nyoyo zetu namna gani sisi tutakuwa katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe waona utakuwa katika radhi ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Ramadhani imekupita mpaka Ramadhani yaingia hujafunga, bado watarajia radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inshallah Mwenyezi Mungu asitupeleke katika sakhati zake, asitupeleke katika hasira zake. Lakini hizi radhi vile vile zatafutwa. Radhi za Mwenyezi Mungu ni lazima uwe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa ni mja wa Mwenyezi Mungu huwezi ukaacha Ramadhani kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani eti wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Haya ni madai ambayo kwamba ni ya batil. Usijihesabu kwamba wewe ni katika waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba wako karibu yake, hali ya kuwa Ramadhani umeiacha mpaka Ramadhani nyingine imeingia, wewe hujafunga tu. Wewe ni nani? Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Wamcha Mwenyezi Mungu, wewe mimi ni katika atqiya, bali mimi nahisi kwamba katika mawalii walioko duniani mimi ni namba moja. Wewe walii gani Ramadhani moja hujafunga mwaka mzima? Siku moja ya Ramadhani wadaiwa hujaifunga mpaka Ramadhani nyingine imeingia. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na matatizo kama haya. Tupatilize wakati masala ya saumu namna hiyo. Mtu ambaye kwamba anakuwa na ada ya kufunga Jumatatu, Alhamisi na sunna zingine, huyo ataruhusiwa kufunga katika nusu ya pili ya Shaaban. Vile vile mtu aliyekuwa na saumu ya nadhiri ambayo kwamba anadaiwa kuifunga anafaa kufunga ndani ya nusu ya pili ya Shaaban. Vile vile mtu ambaye kwamba alikuwa na deni ya Ramadhani ya mwaka jana anafaa, bal wujuban, yeye ni lazima afunge ndani ya nusu ya pili ya Shaabani, na bado masiku yako. Sidhani kwamba kuna mtu atakuwa anadaiwa zaidi ya siku 15, bali ni wachache wanaodaiwa zaidi ya siku 10. Wengi wetu ni siku moja, wengi wetu ni siku tatu, ziende mpaka siku saba, kwa sababu aghlabu alhaidhi wanawake ni siku saba. Wanawake baadhi yao wengi wao wanapata haidhi siku saba, bado kuna siku saba mara mbili. Funga siku moja, siku moja pumzika, funga siku moja. Na wewe ni mtu ambaye kwamba maanake umejiweka katika hali ya dhaifu kwamba wewe waogopa kufunga, acha nitafunga leo, kesho nitakula. Hiyo kufunga leo wenyewe watetemeka kwamba kesho mimi nitafunga, hujui utakuwa hali namna gani. Ni kuonesha udhaifu wa imani. Jitahidi umalize masiku yako unayodaiwa ndani ya masiku 14 au 15 yaliyobakia katika mwezi wa Shaabani. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kumaliza masiku kama haya. Tukitoka katika nukta ya saum, tuingie katika nukta ya zaka, ambayo vile vile ni masala yanayofungamana na nusu ya pili ya Shaaban au na Shaaban bil umum. Mtu ambaye kwamba alikuwa ana zakatul mal, zaka yake tayari imestahiki kuitoa ndani ya Shaaban. Je, atafaa kuiakhirisha zaka yake katika Shaabani aitoe aipeleke katika Ramadhani kwa ajili ya kuwa ataka fadhila za Ramadhani, manake ametoa zaka ndani ya Ramadhani apate mafungu 70. Kwanza kabla hajazungumzia kwamba inafaa ama haifai, Kwa nini zaka yako ifike kwamba Shaabani ndio wakati wa kutoa? Maana yake ni nini? Katika shuruti za zaka ambazo kwamba tumeletewa katika sheria ya Kiislamu kuna alhaul. Baada ya an-nisab kuna na alhaul. Nisab ni kiwango fulani ambacho kwamba sheria imetuwekea. Mtu anapomiliki kiwango fulani, basi tayari kwa kumiliki kiwango kama hicho itakuwa yeye, hiyo ni sharti moja ashaipata, ikmalu nisab, kufikisha kiwango. Sasa takaniwa aangalie na shuruti zingine ambazo kwamba zitamfanya yeye awe ni lazima kutoa zaka. Sharti nyingine ni mudhi alhaul min yawm ikmali nisab, ni kupita mwaka kuanzia siku uliyomiliki kiwango. Ala sabili mithal liyattadhiha almaqal, tutoe mfano ili yafahamike maneno. Mathalan, kiwango cha kwanza katika mbuzi, wanyama wanaostahili kutolewa zaka ni wanyama aina tatu: mbuzi na ng'ombe na ngamia, na kondoo ni katika mbuzi. Kwa hiyo kiwango cha kwanza ambacho kwamba ni lazima Muislamu amiliki awe amestahiki kutoa zaka katika mbuzi ni kiwango gani? Ni mbuzi 40. Unapomiliki mbuzi 40, wewe tayari umekamilisha kiwango ambacho kwamba Uislamu umekwambia utoe zaka. Tayib, siku ile ile ambayo kwamba nitakamilisha mbuzi 40 nitoe zaka kabisa, Uislamu wasema la, bado hujastahiki kutoa zaka kwa siku ya kwanza uliokamilisha kiwango cha mbuzi 40. Tayib, nitatoa lini? Uislamu una sharti ya pili katika zaka ni mudhi alhaul min yawm ikmali nisab, ni kupita mwaka kuanzia ulipokamilisha kiwango. Leo ni tarehe 15 Shaaban. Nilikuwa na mbuzi 28, nilikuwa na mbuzi 38, nilikuwa na mbuzi 35. Alhamdulillah, ilipofika tarehe ya 15 Shaabani, kwa baraka ya nusu Shaaban, Mwenyezi Mungu akaniruzuku kiwango ambacho kwamba nikakamilisha mbuzi 40 kamili. Je, nitatoa zaka leo leo? La. Sheria inakwambia mpaka ukamilishe mwaka. Kwa bahati nzuri mbuzi 40 wale wameendelea mpaka imefika mwaka ujao nusu Shaabani tarehe 15. Sasa wewe ndio wakati wa kulazimika kutoa zaka. Limadha? Kwa sababu mwaka wako umekamilika leo. Kwa hiyo maana ya kukamilisha kuwajibika zaka yako katika Shaabani ni kama namna hiyo tulivyozungumzia. Kuna mtu ambaye kwamba alianza biashara katika mwezi wa Shaabani kwa bahati nzuri. Kwa hiyo inapofika Shaabani ya mwaka wa pili, yeye tayari ashastahiki kutoa zaka. Sasa huyu akasema, mimi maadamu Ramadhani ni karibu, mimi wacha nikamilishe ama nipitishe huu mwezi ili nipate kutoa zaka yangu ndani ya Ramadhani, ili nipate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheria inatuambia kwamba mtu yoyote ambaye kwamba zaka yake imestahiki, mtu yoyote ambaye kwamba zaka yake imewajibika kutoa, aitoe hapo kwa hapo. Zaka ni pale pale inapostahiki, ni lazima uitoe. Kusema mimi mali yangu ni ya mfungo sita, lakini sitoi mfungo sita, nitasubiri mpaka Ramadhani ikiingia ndio nitoe zaka yangu ya mfungo sita, sheria inasema la, umefanya makosa. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani unapofika, wewe tayari wadaiwa nusu ya mwaka ambao kwamba wasubiriwa tena tu miezi sita utoe tena zaka, wewe umepoteza miezi sita kamili. Je, wewe uko sawa na uko radhi kuchelewesha zaka kama hii kwa miezi sita? Nitakupa swali ujiulize mwenyewe. Je, ingekuwa mtu ana deni yako amekuwekea, akwambie nilipa, umwambie bwana subiri leo Rabiul Awwal mpaka Ramadhani, pesa hizi hapa, lakini nitakupa Ramadhani. Wewe utakubali mtu akuwekee mali yako mfukoni miezi sita asikupe? Hutokubali. Na zaka fahamu si yako. Zaka inapostahili fahamu tayari mali kama yale yashaingia ushirika. Ushirika maana yake ni nini? Ni watu wanane, wewe wa tisa, mwastahiki pamoja mali kama yale. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha walmuallafa, mpaka mwisho wa aya, watu wanane ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amekutajia wanaostahiki zaka. Sasa unapochukua shilingi moja ambayo kwamba ndio imestahiki zaka ukaiacha ndani ya mali yako, mali yale yote yanakuwa si halali kwako. Kila unapokula shilingi moja katika mali kama yale, unakula shilingi ambayo umeshirikiana, kuna fungu au mafungu ya watu wanane katika shilingi kama ile. Je, uko radhi ule moto? Uko radhi ule haramu? Kwa hiyo nukta kama hii ni lazima Muislamu afahamu. Unapokuwa na mimea, mathalan mahindi, mathalan tende, ile mimea ambayo kwamba inafaa kutolewa zaka, umevuna mahindi kwa bahati nzuri umepata kiwango ambacho kwamba ni khamsatu awsuq, lakini badala ya kutoa zaka kwanza mahindi kama yale wayala kwanza wewe, wala wapelekea fulani, wapeleka huku, wauza. Fahamu wauza mahindi ya watu. Ikiwa ni tende ambazo kwamba zimestahili kutolewa zaka, Ukionja tende moja umekula tende ya watu. Hii ndio sheria ambayo imetuchunga sisi tusiingie katika maangamivu, lakini hatuendi kuangalia sisi ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Hatuangalii ni kitu gani ambacho kwamba kitatupeleka sisi katika mwongozo wa kisawasawa, bali sisi tuangalia tu matumbo yetu, sisi tuangalia tu nafsiyati zetu. Nafsi, nafsi, kila mmoja amejiweka katika nafsi yake. Hata pale inapostahiki kwamba haya sasa ni ya Mwenyezi Mungu umpatie mwenyewe, wewe huna habari, umelewa katika kujifikiria nafsi yako. Tukirudi katika maudhui ni kwamba zaka yako inapostahiki kutolewa Shaabani, ni lazima uitoe pale pale katika Shaabani, isipokuwa kama siku zitakazokuwa zimebakia kuingia Ramadhani ni siku kidogo, mathalan siku 15 hizi ambazo kwamba zimebakia, useme wacha nisonge mbele kidogo ndio nitatoa, ni la haraja, hakuna ubaya, wanazuoni wamesema. Lakini kuzidisha zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi huo umechelewesha zaka kwa wakati wake, ni haramu kwako wewe, kwa sababu kama ambavyo wewe waona uzito kutoa ni kitu umekimiliki, kuna na mwingine naye ana hamu ataka kumiliki kitu chake, naye ni yule fakiri, ni yule maskini, ni yule mwenye kutumikia zaka, ni yule sabilillah, ni yule mwanachuoni, ni yule mwanafunzi. Kila mmoja kile ambacho kwamba kimestahili kupewa huwa ana hamu haraka haraka ataka kupewa. Angalia mshahara wako unapoingia tarehe 30, tarehe 2, tarehe 5, walalamika siku zote zile kuanzia tarehe ifike mpaka unapopewa mshahara, wewe huwa malalamishi tu, huu mshahara nao, hawa mabwana nao, hawa matajiri nao, ndio mazungumzo unayozungumza. Kwa hiyo kile ambacho kwamba umekiweka mfukoni hakuna anayekujua, malalamishi yako yatoka kwa Mwenyezi Mungu, huyu bwana naye, huyu tajiri naye, huyu naye. Sasa hebu malalamishi yako kwa tajiri na malalamishi ya Mwenyezi Mungu kwako wewe ni yapi mazito? Usikubali Mwenyezi Mungu kukulalamikia. Chochote ambacho kwamba ni haki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kinapostahiki ni lazima ukifanyie haraka na ukitoe ukifikishe kwa watu wake. Nukta nyingine tukimalizia, wakati umesonga, ni nukta ya umra katika Ramadhani. Mtu alikuwa amepanga umra akaanza umra yake katika tarehe 28 ama 25 katika mwezi wa Shaaban, kisha akashtuka akasema, wallahi sikufikiria, leo ningefikiria ningeacha umra yangu niifanye ndani ya Ramadhani, lakini bado hakujaharibika jambo, wacha hii ambayo kwamba nimeihirimia katika Shaabani niifanye katika Ramadhani. Akaichelewesha umra kama ile, lakini tayari ashahirimia, ashatia nia ya umra, ashasema nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ashasema tayari ihram ashaifanya, nia ashaweka, lakini ikiwa katika Shaaban. Sasa aseme subiri, wacha nivumilie siku 5 6, baada ya wiki moja Ramadhani itakuwa imeingia, mimi nitakuwa tu hapa ndani ya Maka na bangaiza bangaiza kiasi Ramadhani kuingia, nipate kukamilisha umra yangu ndani ya Ramadhani, nipate thawabu ya Ramadhani. Sheria inasema kwamba maadamu ihramu yako ilikuwa ndani ya Shaabani, maliza umra yako uende zako, Mwenyezi Mungu akuwafikia kuja kufanya umra ndani ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu inshallah atakuwafikia utakuja kufanya umra ndani ya Ramadhani. Hii ni hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Waislamu wanapigania kufanya umra ndani ya Ramadhani wa hadithi kama hii. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza mwanamke mmoja wa Kiansar wakati walikuwa wamekwenda haji, Bwana Mtume na kipote chake walichokuwa wameenda, akamuuliza mwanamke mmoja, ni lipi ambalo kwamba limekufanya wewe ujibakishe nyuma usije kufanya umra na sisi au usije kufanya haji na sisi? Yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, sisi tuna ngamia wawili peke yake. Kwa hiyo ngamia mmoja akipeleka kundi fulani, ngamia mmoja hubakia hapa nyumbani ili tupate kufaidika na yeye. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, fa idha dakhala ramadanu fa'tamiri fa inna al-umrata fi ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Maadamu hukupata haji na mimi na umechelewa kwa sababu kama hiyo ni sawa, lakini nakuhusia inapoingia Ramadhani enda ukafanya umra. Limadha ya Rasulullah? Kwa nini? Kwa sababu umra katika Ramadhani inakuwa na daraja ya haji pamoja na mimi, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema. Kwa hiyo kila Muislamu hupigania kufanya umra ndani ya Ramadhani kwa hadithi kama hii. Sasa wewe umeanza umra yako ndani ya Shaabani, useme wacha nicheleweshe nikaikamilishe Ramadhani, utasema la. Maadamu umra yako imeanza katika Shaabani, wewe maliza umra yako. Hata zile baadhi ya amali ambazo kwamba utazifanya katika Ramadhani, naam, utapata zile thawabu za Ramadhani kwa zile amali ambazo kwamba utazifanya ndani ya Ramadhani. Lakini kwa umra itabadilika iwe ni umra ya Ramadhani? La, kwa sababu uliifanyia ihram ndani ya Shaabani. Taibu, huyu mwingine alisema mimi nataka kufanya umra lakini Ramadhani itakuwa imetoka na nafasi yangu ya kufanya umra ni Shawwal, lakini wacha nipatilize kufanya ihramu ndani ya Ramadhani Ili nipate thawabu za umra ndani ya Ramadhani. Akafanya ihram ndani ya Ramadhani tarehe 30 ama 20 ama 28, kisha akaendelea na shughuli zake, kwa sababu hana nafasi ya kukamilisha umra, ataikamilisha baada ya Shawwal. Ilipoisha Ramadhani, ikiingia Shawwal, akaendelea kufanya zile amali za umra, akakamilisha umra yake. Je, huyu naye atapata umra ya Ramadhani ama vile vile hakupata? Sheria yasema la, vile vile wewe hukupata umra. Limadha? Kwa sababu baadhi ya amali za umra zimetoka nje ya Ramadhani. Kwa kuwa baadhi ya ibada za umra zimetoka nje ya Ramadhani, wewe huhesabiwi kwamba umefanya umra ndani ya Ramadhani, kwa sababu umra inayokuwa ni umra ya Ramadhani ni ile umra inayoanza ndani ya Ramadhani, inayokamilika ndani ya Ramadhani. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie haya tuliyozungumza yawe ni kheri kwa mzungumzaji na wasikilizaji, na ajalie yawe yamefahamika kwa namna iliyokusudiwa, na ajalie katika mizani ya hasanati zetu inshallah kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil.